Rahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Allahümme ec'al hâzel müessesete müessesete hayrin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah hayırlı eylesin. Ya Allah, Bismillah. Senin de. Hayırlı olsun.
Naitwa Saidi Mwenjuma Kupaza. Mimi ni mkuu wa shule ya Rehema Wakfu High School. Leo tulikuwa na ufunguzi wa maabara. Maabara hii ipo ya biology, chemistry na physics pamoja na computer lab. Maabara hizi tumezipata kwa msaada kutoka taasisi ya TIKA, taasisi ambayo inamilikiwa na serikali ya Uturuki. Kwa hiyo wametupa maabara hizi, na kwa sisi maabara hizi zitatusaidia sana katika kuwafundisha vijana wetu masomo ya sayansi. Kama mnavyofahamu kwamba masomo ya sayansi ndio uti wa maendeleo ya dunia. Kwa hiyo tutaitumia vizuri na ni msaada mkubwa na kwetu ina maana kubwa, kwa sababu malengo ya taasisi na malengo ya shule ni kuhakikisha kwamba inatoa vijana ambao watakuwa wamebobea katika mambo ya kisayansi.
My name is Ubeyd Alkan. I am from Turkey. I am Education Director of Rehema Vakfı High School, Karibu Sana, our school. Our project is distribute of TIKA. We have three laboratory, chemistry, biology, physics, and also computer room. TIKA distribute all equipment for us. This budget is nearly 50,000 euro. Thank you very much for TIKA from Turkey. We are all together. Thank you very much. Rehema Vakfı High School 2020 yılında Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nın, Türkiye'den Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nın destekleriyle inşaatı hala devam eden, okul olarak bitmiş ama yatakhaneleri devam eden yatılı bir okul.
Anasema shule ya Rehema Wakfu High School ni shule ambayo imeanza mwaka 2020 na ikisapotiwa na taasisi ya Aziz Mahmud Hüdayi Wakfu iliyopo Uturuki. Ujenzi mpaka sasa bado unaendelea, lakini support kubwa imetoka Uturuki. Sama.
Şu an sadece Form 1 ve Form 2 öğrencileri var. Her sene bir 80 öğrenci alımı yapıyoruz. Şu an toplam 140 öğrencimiz var.
Kwa sasa hivi kuna form 1 na form 2 mpaka sasa, na kila mwaka tunachukua wanafunzi 40 kwa kila mkondo.
İslami bir okuluz. Tüm İslami derslerin yanında, Tanzanya'daki İslami derslerin yanında Türkiye'den ayrı bir müfredatla İslami eğitim vermekteyiz.
Kwamba inatoa elimu ya dini pamoja na masomo mengine ya sekula, lakini pia kuna syllabus nyingine za Uturuki ambazo zina apply katika masomo ya dini.
İnşallah yani her geçen gün daha da kendimizi geliştirerek başarılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Na tunajitahidi katika kuhakikisha kwamba shule inapata mafanikio makubwa, kwa hiyo tunajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba shule inafanya vizuri.
Elhamdülillah bu sene ilk girdiğimiz TAHİSKO sınavında da ülke birincisi olmanın sevincini yaşıyoruz.
Tunashukuru sana kwa mtihani wa TAHOSA ambao tumeifanya, ni mtihani wetu wa kwanza, lakini na pia tumeshika namba 1 katika mtihani huo wa TAHISCO.
İnşallah daha da güzel başarılara imza atacağız.
Na tunategemea kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Önümüzdeki sene öğrenci alımları için de seçimlerimiz devam etmekte.
Na katika kutafuta wanafunzi bado tunaendelea katika kuhakikisha tunapata wanafunzi.
Kwa majina ninaitwa Azan Mijage Azam. Mimi ni mmoja kati ya wanafunzi wa Rehema Wakfu High School na ningependa kuzungumzia kuhusu ujio wa hawa wafadhili wa Turuki katika shirika TIKA. Kwa kweli natoa shukrani sana, ningependa kutoa shukrani kwa hawa wafadhili kwa kutupatia vifaa na pia uzinduzi wa maabara ambao utatuwezesha kujua masomo yetu ya kisayansi na kuweza kuitumia katika maisha yetu. Na pia wameweza kutuletea vifaa mbalimbali ambavyo katika sasa uchumi wetu na teknolojia yetu imeendelea. Mfano tunahitaji kama kompyuta, vifaa katika maabara. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo sisi wa Tanzania nilikuwa naombeni ushirikiano wenu kati ya hawa wafadhili, na pia ningependa kuwashukuru sana sana sababu wamechangia sana katika maisha yetu ya kielimu na wametunyanyua. Na pia ndoto yetu ya Tanzania ni kutengeneza Tanzania ya nchi ya viwanda.
Ili kutengeneza viwanda inabidi tuweze kusoma, kupata elimu ya uhakika. Kwa hiyo elimu inaanza msingi, msingi wetu unaanza vizuri. Naamini Mungu akipenda, tukiendelea hivi tunaweza tukaleta maendeleo makubwa katika nchi yetu.
Jina langu naitwa Sharifa Hassan. Nasoma shule ya Turkia Islamic Rehema Wakf High School. Tunafurahi sana kupata hivi vifaa vya maabara kwa sababu vinasaidia kufanya experiment nyingi, kwa sababu ndoto zetu wengi hapa shule tulikuja kusoma hii ni kuwa wana science. Kwa hiyo kupewa vifaa vya maabara vimetupatisha morali ya kuendelea kusoma science, kwa sababu ndoto yetu kubwa ni kuwa wana science. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi ya TIKA na Waturuki kwa ujumla kwa kutupatia vifaa hivi ili tuweze kuendelea kimasomo zaidi na kuweza kufikia malengo yetu.